Bila shaka sio kama miaka ya hapo awali. Kwa kawaida, Jumaa ya kwanza ikiashiriwa na waumini wengi wa dini ya Kiislamu kumiminika msikitini kufanya ibada. Mwaka huu aidha, hivi ndivyo mambo yalivyokuwa, misikiti yakisalia kuwa bila watu, watu wakilazimika kuswali na kutenda ibada manyumbani. Hii ikitokana na agizo la serikali la kutokongomana kiholela na hata kutotoka nje majira ya usiku. Hii bila shaka ikiwaathiri waumini wa Kiislamu, kwani ni pendekezo la dini watu kuswali msikitini na hata kuvunja saumu yao katika msikiti. Kadhi Mkuu Ahmed Muhdar aidha amefichua kwamba baadhi ya waumini wataadhimisha mwezi huu mtukufu wa Ramadhan hapo kesho.
Wengine wanasema hata kuonekana nje ya Kenya pia huwa ni sawa kufuata. Kwa hivyo sheria inatoa options mbili.
Kwa mara nyingine, waumini wakisalia kutofautiana kuhusiana na hilo. Aidha, mafunzo ya Kiislamu yanasisitiza kwamba atakayefunga leo au kesho hamna makosa.
Asfaa utafunga siku 29 ama 30, kwa sababu mwezi wa Luna unakuwa na siku 29 ama 30 peke yake.
Katika kaunti ya Kisumu ambapo maelfu ya watu wamesalia kukumbwa na mafuriko, wahisani na wafadhili wataweza kuwapa chakula familia zilizoathirika.
Na hata hizi pia vile vile wale ambao wamekuja wataweza kuchukua, lakini wale wengi ambao hawajakuja tuliwaambia wasije ili tuweze kuwapelekea katika manyumba zao.
Mambo yalikuwa vile vile katika kaunti ya Uasin Gishu, huku waumini wakishauriwa kutia dua na kufuata suna za Ramadhan.
Kutokea janga hili haimaanishi kwa kuwa kutakuwa Ramadhani hakuna ama zile ibada hazitofanyika. Ibada zifanyike kama kawaida ya miezi mingine yote.
Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wametuma ujumbe wa Ramadhan njema kwa waumini wa Kiislamu na kusisitiza kwamba japo nchi inapambana na janga la korona, mambo yatasalia kuimarika, huku baadhi ya waumini wakitaka kuruhusiwa kuelekea msikitini kutekeleza sala.
Fortunately for the Ummah, the Prophet Muhammad, peace and blessing be upon him, in the 14th century taught faithful not only the practice of rigorous hygiene, but also specific measures to be taken in pestilence.
Kwa hivyo ni bora kuangalia usalama wa afya yetu, kwa sababu ni kitu kikipotea si rahisi kurudi.
Shukri Wachu, K24, Wikendi.